Wa elimu ya sekondari ni 98. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na watendaji wa kata kufikisha kesi hizi polisi na mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi. Mpaka sasa matukio yote 149 yameripotiwa polisi na matukio 7 yameshafikishwa mahakamani na tukio moja lipo kwa mtendaji wa kata. Na huyu mtendaji wa kata ambaye bado ana tukio hili ninamwagiza mpaka ifike kesho saa 10 au ameshalifikisha mahakamani. Aidha, kwa kipindi cha Januari hadi Septemba 2018 kumekuwa na jumla ya kesi 4671, ni nyingi sana, zilizoripotiwa katika maeneo manne yaliyopo Laela, Kalambo, Nkasi na Sumbawanga manispaa kwenye vituo vya kutolea huduma kwa wahanga wa vitendo vya ukatili, ambapo ukatili dhidi ya wanawake, kati ya kesi hizo ukatili dhidi ya wanawake kesi zake ni 1234 na ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya watoto kesi zake ni 1234 na ukatili dhidi ya wanawake ni kesi 3437. Matukio haya tayari yamesharipotiwa kwenye vyombo husika vya usalama kwa ajili ya kushughulikiwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama kwa mwezi kutakuwa na matukio 20, bado kuna changamoto kubwa sana, na hawa watoto bado wanadhalilika. Na leo tutajifunza unyanyasaji maana yake nini. Tusifikiri unyanyasaji ni viboko tu, pamoja kumnyima mtoto chakula, kumnyima kwenda shule, kumnyima mahala pazuri pa kulala, kumnyima nguo nzuri, hata viatu, bado huu ni udhalilishaji na unyanyasaji. Kwa hiyo leo tutajifunza, na ili mkoa uweze kutoka na mkakati wa kuchukua hatua kwa vitendo hivi ambavyo vinapigwa marufuku ulimwenguni kote.
Na shida kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukatili wa wanawake kwenye familia. Tunajua Wafipa ni wazuri sana kwenye kilimo. Kwa hiyo ikifika ile miezi ya kilimo, baba au mama wanaenda shambani. Tunajua kwa kilimo chetu cha mahindi kinachukua miezi 6 saa nyingine. Kwa hiyo nyumbani anaacha debe moja la unga na kasado kadogo kama maharage, anawaachia watoto pale nyumbani. Kwa hiyo watoto wanaishi kwenye mazingira magumu. Ni ukatili wa namna hii, naweza kuita kama ni ukatili au kadiri tutakavyoeleweshwa hapo. Kwa hiyo hiyo familia, watoto hao wakipata nafasi ya kwenda kwa mfano mtaani, wakapewa kazi ya kuosha tu vyombo pale kwa mama ntilie, wanapewa wali labda nyama, asubuhi anakunywa chai ya maziwa labda na chapati, mchana anakula wali nyama, jioni anakula pilau. Atarudi tena nyumbani? Hawezi kurudi nyumbani.
Wengi wao wanakuwa hawapo tayari kustahimili katika changamoto hizi, na hili ni tatizo la wengi sana, wengi sana. Unakuta maandalizi mengi zaidi sio katika kuelewa nini maana ya ndoa, nini maana ya kuwa baba wa familia, mama wa familia. Hilo halipo sana kwa wengi, na ni tatizo ambalo pengine tunatakiwa tulitazame kwa namna ya pekee, lakini pia wazazi kwa namna moja au nyingine, na sisi tunahusika katika kufanya ndoa ziwe hivi zilivyo, katika maana kwamba hatuwaandai wakaelewa nini maana ya ndoa. Kuna wengine niliwahi kuambia, ingependeza mkafunga ndoa, baada ya hapo mkachukua jembe mkaenda bustanini.
Swala hili la ukatili juu ya watoto katika mkoa wetu wa Rukwa na kwa nchi kwa ujumla, nilikuwa natoa mwito kwa wanarukwa wote kwa ujumla na wananchi wa Tanzania ni watoe ushirikiano kwenye vyombo vyetu vya dola pindi akitokea mtu amefanya hivyo ukatili juu ya mtoto au kwa mwanamke, basi ushirikiano uwe mkubwa, na vinginevyo itakuwa kazi hii ni kazi bure. Tunakutana kila mwaka na kila siku bila kuwa na ushirikiano wa kutoa msaada juu ya vyombo vyetu vya dola, ili jambo haliwezi kuisha na wala haliwezi likapata ufumbuzi wa kutosha. Kwa maana hiyo, ninatoa mwito juu ya wananchi wote wa mkoa wa Rukwa na kwa nchi kwa ujumla ili tuweze kutoa ushirikiano juu ya vyombo vyetu vya dola. Pindi likitokea jambo hili, basi ushahidi upatikane wa kutosha na watu wapelekwe kwenye vyombo vya sheria, kama ni kupelekwa mahakamani na sehemu zingine, ili haki iweze kutendeka. Vinginevyo hatuwezi kufaulu miaka hadi miaka.
Kwa hiyo sheria jamani zipo na zitaendelea kuboreshwa, na ndio maana kwenye mkakati wa mawasiliano hapa tukiangalia kwenye smart PI namba 6 kuna usimamizi na kuna utekelezaji na usimamizi wa sheria. Pale eneo lile linasisitiza kupitia sheria zote kandamizi kwa wanawake na watoto ili ziweze kufanya marekebisho kwa miaka hii 5. Kwa hiyo serikali imegundua kuna changamoto ya sheria, baadhi ya sheria zinagongana, sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria ya mtoto na sheria ya ndoa, inafahamu. Kwa hiyo inafanya utaratibu wa kuziuisha zile sheria zisigongane, ziongee. Ndio maana ya kuweka pale kifungu hiki kwenye eneo la usimamizi wa utekelezaji wa sheria. Bila hivyo asingeweka pale, wanafahamu kuna sheria zinagongana, ndio maana wanataka zifanyiwe marekebisho ili mtoto na mwanamke wawe na haki sawa kwenye jamii.